Mungu hajakuleta hapa bure. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri hatuhubiri kile ambacho ni bora kwa maisha yako. Tunahubiri ujumbe ambao unatoka kwa Mungu na kuthibitishwa na Roho Mtakatifu na kupigwa chapa ya neno la Mungu. Na ninavyokuambia ya kwamba Mungu hajakuleta mahali hapa bure, kuna mazingira mengine unaweza ukawa jumbe zikaja ila hazina chapa ya Roho Mtakatifu, lakini hazijathibitishwa na neno la Mungu. Na mimi siko hapa kwa ajili ya kucheza na maneno kama mwanafalsafa ya kwamba nikwambie jambo hili, nikwambie jambo hili, ila nachotaka kukwambia ya kwamba mahali ambapo Mungu kakuchukua akakutoa mahali akakupeleka mahali kwa direction, Mungu hajakuleta bure. Ana kusudi ambalo kupitia mahali ambapo amekutoa, kama alivyochukuliwa Ibrahimu kupelekwa Uhuru wa Kalidayo, hakutoka huku kuja huku bure. Mungu alikuwa na jambo amekusudia na Ibrahimu. Na wewe ukiwa mahali hapa, ulikuwa na uwezekano wa kwenda Mbezi, ulikuwa na uwezekano wa kubaki Bunju, ulikuwa na uwezekano wa kwenda kwa Mwamposa, ulikuwa na uwezekano wa kwenda kwa wachungaji wengine, lakini Mungu akapenyeza ujumbe kwa mtumishi, mkapatana kwa neno la Mungu, akakuleta mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Ukisoma hii Warumi 13 mstari wa 11, Biblia inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Amen. Biblia inasema naam, tukijua wakati kwamba ni wakati wa kuamka. Vile ambavyo ulisikia neno la Mungu, yawezekana ulikutana na mtumishi wa Mungu, ilikuwa mtaani, ilikuwa ni wakati wa kutafuta mikate, upate chakula, upate riziki. Wengine mlikutana njiani, wengine mkakutana mahali kwenye gari. Lakini Biblia inasema ya kwamba saa hii ni wakati wa kila kiumbe, wa kila Mkristo ambaye Mungu amemleta mahali hapa asikae bure.
Amina.
Mungu asaidie sana.
Amina.
Ni wakati ambapo tunatakiwa tutoke usingizini. Tutoke usingizini. Ukitolewa na Mungu usingizini, ukaamka, utaanza kuona ya kwamba wakati nakutana na mchungaji sikuwa hivi. Na hivi nilivyo, kuna mahali Mungu kanitoa, kanifikisha mahali. Kama Mungu wa madhabahu hii amekufikisha mahali, hebu chapa makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Na wewe kama uko mahali hapa, Mungu hajakutoa na haujaona step ambayo Mungu amekupigisha, jiconnect kwenye madhabahu ya Mungu, si kwa mchungaji ambaye amevaa kama ni Boni Mwaitege. Jiconnect kwa madhabahu ambayo ukijiconnect nayo Mungu atakupigisha hatua. Sikiliza, Mungu hataki sababu, anataka watu wapige nini? Hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi niko hapa kwa sababu nimepiga hatua. Nilikokuwa na kwenda na ujasiri, nilivyokuwa naongea sivyo leo ninavyoongea. Nina ujasiri, hata nikutazama nikakupasulia jibu. Naweza kufanya kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Lazima kila aliyeko mahali hapa apige nini? Hatua. Tuamke, tutoke usingizini.
Maisha tunayoishi, wako watu wanapigana, wanaenda mwezini, wanazunguka kwa sababu ya teknolojia na maisha. Ujue watu wamechoka kuishi dunia. Dunia hii haina ladha. Kama ni magari wanayo, kama ni majumba wanayo, wanawake wapo, madanguro yapo, kila kitu kipo. Wanajaribu kuangalia ni wapi tutaishi, tutapanda thamani, tutapiga hatua kutoka hapa tulipo, labda twende mwezini. Na penyewe wameshapiga hesabu, mbona kama mwezini sio? Wanatafuta sayari. Hawa watu wanamtafuta nani? Mungu. Tafsiri yake ni kwamba kama hatutaki kuishi duniani, kuna mahali tunataka twende. Piga hatua. Wakati watu wanaenda mwezini, sisi tunaenda kwa nani? Kwa Mungu. Piga hatua, nenda kwa Mungu. Akienda mwezini, wewe nenda kwa nani? Kwa Mungu. Dunia wanapoihama watu, ni wakati wa Mungu kuikunja kunja dunia kama nini? Kama karatasi. Kabla haijakunjwa lazima upige hatua. Usiwe mahali ambapo unasali wewe ni kama unasindikiza watu. Biblia inasema kuna wakati utafika watu watakuwa wameenda shamba, mmoja na kajembe, mwingine anashangaa, mpendo wangu nilikuwa naye mbona hayupo? Mungu anaweza akarudi akatukuta tuko kanisani, mwingine alikuwa anaimba akakuta mwingine ameganda hivi, mwingine hayupo. Mbona kama naenda tofauti na wengine? Hayupo. Piga hatua ili Bwana atakaporudi akute kanisa lote hatupo hapa bure. Ni hasara sana kuishi nyumbani mwa Bwana, mchungaji aende mbinguni, hafu wale 99 kenda na yule mmoja aliyeenda mlimani wakapotea. Mungu atusaidie sana. Mungu anataka, haijalishi unapitishwa kwenye nyakati ngumu ambazo washirika tunapitia, watumishi, wachungaji wanapitia, mara nyingi huwa zinasababisha milipuko ya magonjwa. Unakuta mtu ana pressure, unakuta mtu ana kisukari, ana shinikizo la damu, kwa sababu ya nyakati tofauti tofauti ambazo unapitishwa na Mungu. Sikiliza, kuna nyakati ambazo Mungu anakupitisha si kwa sababu anakuadhibu, anataka athibitishe nyakati nyingine. Waumini hawaelewi ya kwamba wanajua madhabahu imepoa, wanajua hakuna upako. Mungu anawaonesha hata usipotoa, Mungu anaweza kadhihirisha duniani. Tunasonga mbele. Haleluya. Ukiziba mifuko, ukatoboa mifuko, Mungu anashona na kuachilia za watu wengine. Acha kukaa bure, kwa sababu Mungu anajisazia hata mawe yanaweza kugeuka kuwa watu. Nilitoka kwenye udongo, leo navaa suti, leo nakaa hapa, lakini kesho akiamua naweza nikawa udongo kama jiwe. Mkapanda na mahindi yakaota mkara, kumbe mnakula aposto. Mungu atusaidie sana. Sisi wa mikoani tumepanda mazao, choo kikijaa tunafunika, alafu unapanda nini? Mgomba. Wanajua mgomba utaota vizuri, alafu ile ndizi inakuwa tamu, alafu unasahau kama kile. Mungu atusaidie sana. Kwa Mungu anataka kila aliyeko mahali hapa usiwe bure. Mwezi unakata hujatoa hata 100, usiwe bure. Mungu hajakuleta hapa, na wala Mungu hakolect maskini. Haleluya. Kwa sababu hakuna maskini hata mmoja. Ukiwa na senti moja wewe sio maskini. Ukinunua maji ya jero ukaleta kanisani, wewe sio maskini. Ukija na shilingi 100 wewe sio maskini. Hasara ya kuwa bure ni wewe kuja hata 100, ili ukiuliza maandazi umekula tena ya Bakhresa yaliyofungwa tena na chapa kwamba yamethibitishwa na TBS, ila unakuja bure huna chochote, yaani safi tu Na muondoko umebadilisha. Mungu anataka ukiwa mahali hapa wewe ni sababu ya kuwa hapa. Na kama Mungu alikuwa na sababu na wewe kuja hapa, asingekuita na asingekukutanisha na mtumishi. Na hata kama ungekutana naye usingeelewana naye, kwa sababu kila mtu aliyebeba cha kwako Mungu atakutanisha naye. Uje kuona mimi huyu mtoto ana nikikaa naye miaka buku, damu ni nzito kuliko nini? Atakuja tu.
Hata kama umekosea atakuja kukusamehe tu. Kwa nini? Mungu akikukutanisha na mtumishi, hata kama humuelewi, amani ya Mungu itakuwa ndani yako, utavumilia tu.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Watu wengi huwa wanauliza, kwa nini makanisa yetu ni maskini? Ukija hapa watu uchumi ni mdogo, watu hali zao ziko chini. Ukipiga taswira makanisa mengine hapo wamepaki nini? Magari. Ni kabinti tu kadogo hakana mume, ila kamepaki nini? Gari. Alafu sisi tukija kwenye makanisa ya kiroho, watu wakipaki sana wanapaki pikipiki. Kwa nini tusiwe kama wao? Nataka nikwambie, mahali Mungu anapokupeleka hakupeleki bure. Mungu anachokitazama si wingi wa mali, si wingi wa fedha, si wingi wa nini. Mungu anatazama kwa nini alikuruhusu uje duniani. Ikiwa Mungu alikuruhusu uje duniani umiliki majumba na mapesa na kila kitu, lazima kabla hujafa lazima umiliki. Ila kusudi yako wewe kuja mahali hapa nilipo, uende mbinguni. Umekuja hapa kwa kusudi la kumiliki fedha, kwa sababu mtumishi anaombea maskini. Mungu atusaidie sana. Lazima uangalie Mungu alichokibebesha na kuconnect na mtumishi wa Mungu, kile ndicho ambacho unatakiwa kureceive. Dunia ya saizi imetoka kwenye mazingira, ukimwambia mtu pokea kwa jina la Yesu, hatushituki sasa hivi. Dunia tulishakatoka huko, nani anashituka sasa hivi? Wewe ukisikia kwenye redio unapokea. Zamani hata kama ulikuwa unasikiliza redio, Mwamposa akasema pokea. Wewe si unaposikiliza, si mlikuwa mnapokea? Si mlikuwa mnapokea? Sasa hivi mnapokea. Dunia imetoka huko. Watu hatutaki tubaki kwenye kusikia, tunataka tuanze kuona, tunapiga hatua. Ukiwa mahali hapa hapa unaweza ukapiga hatua, kwa sababu Mungu hajakuleta mahali ambapo hakuna kitu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Unajua, ili kanisa lijengwe halitegemei fedha, mara miundombinu ya majengo na nini tu peke yake. Kanisa hili lijengwe linategemea nguvu ya Mungu ambayo ilitumika kwa mtumishi wa Mungu kushawishi na kuhadaa moyo wako ukawa mahali hapa. Wewe ndiyo nguzo na msingi wa kanisa. Usipokuwepo, hili ni gofu.
Amina.
Haijalishi kuna spika, haijalishi kuna vyombo, haijalishi kuna nani, lakini kanisa la Mungu, wewe usipokuwepo hakuna sababu ya kuwepo. Itakuwa ni pango tu la watu ambao wanakuja kufanya uzinzi. Kwa wewe ni Mungu amekuleta kama sababu. Una nini? Hauna nini? Kanisa halijengwi bila wewe. Kipige makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Na nataka nikwambie, unaweza kuchelewesha kanisa kukua kwa sababu matajiri tukifika hatukuoni. Waliobeba nyota ya matajiri kuja hapa si madhabahu, ni Mungu aliyekuleta wewe. Matajiri tuna tabia zetu. Wewe hutaki kuwa mimi tajiri bwana. Wewe utajua mwenyewe.
Amen.
Tajiri akija hapa, akifika hapa cha kwanza anaanza kuhesabu, utakuta yuko hivi. Amen chache. Anaanza kuhesabu watu. Wa kike wangapi? Wa kiume wangapi? Jinsia gani zimejaa? Ni watafiti. Hapa niko hapa milioni 10 nitakuwa nimeharibu hela zangu. Si hakuna watu. Si unanipata? Hela ya kutolewa kanisa ni watu 100 na kutoka kwa watu 10 ziko tofauti. Kwa hiyo ili kanisa liende, si kutegemea tu fedha zako. Ili tuone mambo yanabadilika, si kutegemea tu kwamba wewe umeharibu mishahara kufanya nini. Uwepo wako wa kwanza kuwa mahali hapa ni sababu ya kanisa kujengwa.
Amen.
Lazima tuwepo, lazima tujue ya kwamba mimi ni nguzo ya kanisa. Nikitoka kabla kanisa halijatikisika, wewe utakuwa nguzo ya chumvi.
Mungu atusaidie sana. Na hatuna sababu ya kuwa mahali hapa hafu tukaona mmoja amekuwa ni nguzo ya chumvi. Usigeuke nyuma. Mungu amesema mahali hapa ulipo ni penyewe, songa mbele. Na kwenye kusonga mbele acha tamaa. Eti niangalie kule nyuma wanafanyeje? Jamani, na wewe unashangaa moto. Eh? Tusishangae moto. Nyakati za kusonga. Nataka nikwambie kitu kimoja. Amka usingizini. Ni wakati wa kuamka, si nyakati zile ambazo ulipata neno la ushuhuda kwa mara ya kwanza. Kwa jina la Yesu naamini na kukiri yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Hizo level Mungu ameshakutoa. Lazima uamke na ujue nyakati hizi wokovu upo karibu na wewe. Na kama wokovu uko karibu na wewe, lazima uangalie. Mungu anakupitisha kwenye kina kikubwa cha majaribu. Kuna nyakati unaweza ukasingiziwa mambo, na hata kabla hujasingiziwa wewe ukaona ukaanza kujituhumu, itaonekana ni mimi nimefanya. Lakini Mungu anapokupitisha kwenye majanga na majaribu ni kwa sababu adui hawezi kuogelea kina kirefu, wanaenda mabaharia. Ili ufike mbinguni lazima ukubali uwe baharia. Unaogelea kwenye kina kirefu ili kwamba wakifika maadui bahari kisha tawanyika, ukifika kwenye kina kirefu Mungu anafunika. Lazima Mungu afunge bahari. Wale waliopanga kuzofisha na kukurudisha nyuma wanafia baharini kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ni hasara kuwa hapa afu una moyo wa kujihisi na kujiona, mbona tunachelewa, ili gorofa liwepo hapa. Wewe ndiyo gorofa. Mungu asifiwe.
Amen.
Ukipanga kuondoka umeondoa tofali. Ukipanga kuondoka wewe unaondoa watu wahisani wanaokuja kutoa fedha. Na kama ungekuwa na akili ukisikia wahisani wanakuja ungealika hata kijiji kizima kaja kuja. Wahisani wanajua kuangalia watu sababu muda ule ni wa kuuza sera. Mungu asaidie sana. Ni wa kuuza, lazima wajue kwamba mimi sina kitu, lazima ni organize kijiji. Siku hiyo wajae. Leta hata watoto wako kama hawaji, wasome hata kwa fimbo. Wewe ni nguzo. Ili kanisa liende, jitoe. Amen.
Amina.
Tunaweza tukafika. Kwa sababu Mungu akikuleta mahali hapa anajua hata hii ardhi mnaweza mkahamisha watu. Kwa sababu utajiri haupimwi na kitu ulichokuwa nacho. Utajiri unapimwa na miujiza ya Mungu anaoweza kuiamsha ndani yako. Lazima tutengeneze historia ya kwamba sisi tuliorganize na tulifanya kanisa tumejengwa, si kwa jina la mzungu, kwa jina la watu wa mahali hapa. Sema amen.
Amina.
Mkiwa na jambo lazima uangalie kwamba mimi hata kama sina, najua mimi Mungu ananitumia ili mambo yafanyeje? Yaende. Akija mshirika, akija mgeni akakuta wenyeji hakuna. Hata kama alikuwa na mpango wa kusema kwamba na mimi nitakuwa pamoja na nyie, anakata nini? Tamaa. Mungu asaidie sana. Anakata, lakini akikuta wenyeji mmejitosheleza, mna sura si za kimasikini, wote mkiwa hapa ni kama mmepaka mafuta. Sasa basi si penyewe. Sasa akikuta hapa sifa haieleweki. Yaani mguu mmoja anapeleka huku, mwingine anapeleka huku, si mwingine si huko hivi. Ratiba hazieleweki. Anaanza kukumbuka kwao. Mungu asaidie sana. Kwa wewe ni sababu ya kuvutia watu wengine. Ndio maana Mungu hajakuleta hapa kama una hela, kuna kitu Mungu amekupa ili kisababishe kanisa lijengwe.
Yes. Yes.
Sasa ukija kuangalia tunaweza tukachelewa kwa sababu mafiga matatu ukitoa moja wapishi tunapika. Tunapika. Sasa ili tupike lazima kila mtu ajue mimi ni figa kwenye mapishi.
Kila mtu akiamka, tutafanya mipango ya kanisa tukiwa kama shirika na kuhakikisha mambo yanaenda. Una hela ili spika inaenda tu, halishindikani kwa sababu wewe upo. Halifanyaje? Halishindikani. Ila kinacho watu, kuna watu wanajihesabu mimi hamna kitu. Wewe ukiwepo watu watafanya. Na mchungaji akasema jambo moja tu, kama una njoo tuwaoneshe watu kama na sisi tutagawana hata buku tano tano kama ikishindikana, kwa sababu watu wakiwepo ndivyo fedha zinafanyaje. Mungu anagawa kulingana na uhitaji. Amen. Leo mnania milioni 4. Mngekuwa watu 100, mngenia milioni 20, 50, si sawa? Kwa ukiona hata malengo ni kwa sababu ya watu mliokuwepo. Kwa mkijiongeza mkawepo, lazima na watu na malengo yafanyeje? Yaongezeke. Kwa jua, jihamasishe kwa kani kabla hujamhamasisha mtu kama jirani mwingine, jihamasishe wewe mwenyewe. Ujione ya kwamba nataka nikupe siri moja. Niseme nisiseme?
Sema.
Hata ukinizuia nitasema tu, kwa sababu ni muhimu kwa ajili yangu nijihubirie na wewe tena upate ujumbe. Mimi kuna mazingira ambayo tumepitia na apostle. Nauli hauna, kanisani viongozi wao wenyewe wananyonya. Sio unanipata?
Amina.
Sasa unajiuliza, nisipoenda kanisani itakuwaje? Yaani akifika apostle asipokuwepo, nani atakuwa shujaa ashike Biblia awasomee wengine? Lakini kwa sababu mimi ni sababu niwepo, lazima niwepo kanisani. Mtu anatoka Bunju Mabwepande kwa miguu, kata miguu. Unaelewa? Yaani mshaifika Mabwepande. Bunju, sio Bunju, Mianzini mpaka Mabwe, mwisho wa bajaji kwa miguu, kwa sababu nisipoenda kuna mambo yameharibika mengi. Kwa sisi ambao tuko mahali hapa, jua Mungu hajakuchagua na kuacha magorofa mengi mengi na watumishi wenye majina kukuleta hapa. Mungu alikuwa na kusudio ili kanisa likue. Mungu alichagua kwenye wengi ili uje wewe. Na sisi hatuwezi kukudharau wewe. Tunakuheshimu na kukupenda, na tunajua kwa sababu Mungu amenipa wewe, kupitia wewe kuna magari yatapakiwa hapa. Kwa msituangushe. Tunataka tupaki magari hapo, ila mkirudi nyuma mnatucheleweshea magari hapo parking. Mnachelewesha kiwanja kununuliwa, mnachelewesha umeme kwa sababu nyewe wenyewe hamjakaa kupokea umeme. Tukae kwenye mikao ya kivutio kama Serengeti, kama Mikumi. Haleluya. Wewe ni sababu Mungu amekuleta hapa. Kaja angalia, na Mungu anataka ashangaze watu kutoka kwa watu ambao wanatoa sadaka bukubuku 2000 wakijitahidi, hafu tunaona wanamiliki vitu visivyokuwa vya kawaida. Mungu asaidie sana. Kwa nini? Mungu anaweza katumia Mungu anatumia vinavyodharaulika ili kutoa heshima kwa anayedharaulika, lakini pia kuambia hata we tajiri huna lolote. Mimi juzi, ilikuwa wiki hii, nimeenda Rabinesia, tunaita ICU, kuona mgonjwa. Ni sister Mroma, yuko ICU na kanyonga nini rozari wapi, kama ile ya mabuza, unajua ile kubwa kubwa ile yenye vitufe vikubwa, na ni sister mtawa, si unajua wale wana sheria zao. Lakini kamwambia nimekuja kukuona na kikubwa nataka nikuombee. Uko tayari nikuombee kwa Mungu wangu, sio Mungu wako? Akasema niko tayari. Niko tayari niombe. Hivyo kumwombesha sala ya toba sister, you think it is possible? Ni kitu cha kawaida?
Ni kitu cha kawaida?
Hapana.
Yaani bosi wako ni sister, sawa? Afu umuombeshe sala. Kwanza wewe ujasiri.
Kupigwa kazi.
Wewe ujasiri. Kama kama nataka yani tena anamwambia watu si wana jinsi wanasali. Nataka nikuombee kwa Mungu. Uko tayari? Yaani mpaka leo anasema tunataka tukani masala, tunataka tumuone Barnaba leo muombea sasa. Sasa nakwambia sikiliza, kama una kisukari, yaani leo nikitoka hapa kimeisha. Kama ni pressure nikitoka hapa kimeisha. Kimeisha. Kama nikitoka hapa nataka nione mtu amefungiwa ile mashine inashusha ile nini? Inaonesha mapigo. Kwamba akishuka anakufa akifanyeje? Kwambia sasa ile hapa lishashuka. Kwamba ashatoka hospitali. Kwamba sasa jana Jumamosi niko shota shangara ananiambia kuna watu wanakuulizia kule hivi Barnaba ni nani? Kwamba ameshusha maombi makubwa makubwa kule. Sasa nilikuwa nikwambie Mungu akikuweka mahali ana sababu yake. Hapo ananiambia huyu Barnaba anataka ibe, anataka tuibie cheo. Mimi sina shida na vyeo. Mungu akikupeleka mahali ana sababu yake. Na wewe ukiwa mahali hapa ana sababu na wewe. Matajiri waje kwa jina la Yesu kwa sababu mimi niko hapa.
Amen.
Lazima tufanikiwe kwa sababu tuko mahali hapa. Huyu yuko hapa kwa sababu kodi unalipa. Ni kwa sababu Mungu alileta hapa. Asingekuwa hapa, pengine angekuwa mahali ambapo analipa kodi leo 200,000, 300,000. Lakini mahali ambapo Mungu anakupeleka, amekupeleka yeye, anakuwa na mission na wewe. Mungu amekupa ujumbe, Mungu amekupa cha kufanya, lazima uamke. Achana kuangalia mifuko yako, acha kuangalia vile ulivyo, lazima tusimame tuamke ya kwamba hii ni madhabahu yetu. Sema hii ni madhabahu yetu.
Hii ni madhabahu yetu.
Lazima tuipende.
Lazima tuipende.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie mambo machache ya mwisho ili najua muda sio rafiki. Jambo la muhimu ambalo nataka nikwambie. Naomba ushike Biblia au uandike, utasoma. Naamini nimeanza kukuambia kwamba wahubiri hatujitungii. Ni vizuri ukathibitisha kwa sababu hatutaki kuhukumiwa. Galatia 6 mstari wa 9. Kwa Galatia 6 mstari wa 9. Biblia inaniambia tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati. Tusichoke kutenda. Pointi yangu ni nini? Usikubali kupotelea njiani. Usikubali kupotelea njiani. Kuokoka kwa mtu asiyeokoka ni ngumu, ila kuokoka ni rahisi. Ila kumaliza mwendo ukiwa umeokoka ni changamoto. Kuokoka ni ngumu kwa ambaye hajaokoka, ila kuokoka ni rahisi kwa aliyeokoka, ila kumaliza mwendo ni ngumu. Lazima ujue ya kwamba usichoke kutenda mema. Kuna nyakati michango inafura, unasikia imeshika imekaba koo. Ukija huku jelo, ukija huku 2000, ukija huku buku, ukija akina mama wameshika, ukija huku kodi, ukija huku. Sasa niende wapi? Sasa usichoke kutenda mema, hata kama ni ya mia mia, ya bukubuku, 1000 moja, ya senti senti, usichoke kutenda mema, kwa sababu hayo mema ndiyo tiketi yako. Uking'ang'ania dini ya kwamba mimi ni mwa Gospel Assembly, alafu ukasahau kutenda mema, ukasahau kujitoa, ukachoshwa na michango, jua saa usioijua kama jambazi mkuu anavyoenda kuiba, ndivyo Yesu anafanyaje? Anarudi. Kwa tuishi na kudumu kwenye kujifunza kutenda mema. Na kwenye kutenda mema, jambo la kwanza lazima ujue, nimeletwa hapa ili nijifunze kumcha nani? Haujaja hapa tu kujifunza kwamba hayo mambo ya kupika maandazi kwenye vijana, kujifunza sijui kushona nini, sijui kufanya nini, hayo ni ya ziada.
Ila hiki ni chuo cha kufundishana kumcha Mungu. Amen.
Amina.
Hatushindani kuvaa, ila tunajifunza kumcha nani? Mungu. Tukiamka na kujua kwamba hii ni eneo miongoni mwa maeneo ambayo yanamcha, yanajifunza kumcha Mungu, hutaanza kuangalia huyu kakosea, utakuwa unajua kuna kusamehe, kuna kuchukuliana. Toa mzigo ambao uko nao moyoni, maana ni sehemu.